Mtazamaji, nakuletea kisanga cha Haji Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam baada ya kuwa na mzozo kati ya yeye na mkurugenzi wa klabu ya Simba CEO Barbara, ambapo bodi ya klabu ya Simba ilichukua maamuzi ya kumwondoa Haji Manara katika nafasi yake ya usemaji wa klabu hiyo ya Simba baada ya kukaa bodi na kujadili mzozo uliopo kati ya Haji Manara na mkurugenzi Barbara Gonzalez. Manara siku ya leo ameamua kufanya mkutano na waandishi wa habari, press conference, ambapo kuna mambo kadhaa ambayo ameongea, na hapa nakuletea point tu zile ambazo zina mashiko ambazo Manara ameweza kuongea, si mashiko kwa maana ni za maana, lakini vitu ambavyo alilenga watu wavisikie. Cha kwanza, Manara amesema, ndugu waandishi wa habari, kama kuna mahali niliwakosea katika utendaji wangu wa kazi, I'm sorry, mimi ni binadamu sijakamilika. Manara anasema, Yanga kama watani zangu, kuna wakati kweli nilizidisha utani, I'm sorry. Lengo langu lilikuwa kuongeza hamasa kwenye mpira. Mashabiki wengi wa Yanga waliokuwa wakinizodoa mitandaoni ndio wale waliokuwa wananiomba selfie uwanjani. Mpira sio uadui, sina chuki na Yanga. Manara anasema, msemaji niliyekuwa nafanya promo za mechi, nilikuwa sikatiwi tiketi ya safari, kote mlikokuwa mnaniona nilikuwa najitegemea kwa hela ya mfukoni. Nilijitolea wakati wa shida, neema ilipokuja nikaonekana sifai. Manara anasema, Senzo alipofika tu aliniambia moja ya jukumu alilopewa na mabosi ni kunifukuza kazi. Nikamuuliza kwa nini, akasema hakuna sababu, wanataka tu uondoke. Manara anasema Barbara alimpigia simu Diamond na kumwambia mtu pekee anayetakiwa kutajwa kwenye wimbo wa Simba ni Mo peke yake. Diamond alikataa akawaambia njooni mchukue hela yenu msinipangie kazi. Manara anasema Mo Dewji anasema hapati faida, lakini mkiangalia jezi ya Simba ina matangazo mpaka ya Mo Foundation. Jezi imechafuka matangazo ya Mo kama timu za Sudani, halafu mtu anasema hapati faida. Manara anasema Mo Dewji alitaka nipewe mkataba niwe balozi wa bidhaa zake ili niache Azam. Alimwambia Barbara anipe mkataba, lakini Barbara alikaa miezi 6 bila kunipa. Alikuwa akipokea simu yangu na kila alipopokea alikuwa akinijibu tu jibu moja kwamba I will call you back, halafu anakata. Vitu vilivyoniondoa Simba, moja ni biashara na la pili ni umaarufu. Sijui lini niliwahi kutamka mimi ni mkubwa kuliko Simba. Wakati naanza kazi Simba niliambiwa nijitolee, malipo yangefuata baadaye. Nilikubali huku nikijua aliyeniomba yeye alikuwa analipwa. Hizo ndio pointi kuu ambazo Haji Sunday Manara amezitamka siku ya leo katika mkutano wake na waandishi wa habari. Hebu tuambie wewe unasemaje kuhusu maneno haya na haya aliyoyatamka Manara? Tujue chini ya comment hapa, tuko tunakusikiliza na tunakufuatilia moja kwa moja.